Qur'ani imekufunza nini? Inakufunza nini? Unajifunza nini wewe kwa upande wa Qur'ani? Jana ulimsikia shekhe mmoja akizungumzia kuhusiana kwamba hata hizi tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa na wenzetu wazungu wanapita katika Qur'ani. Sasa kama wao wanaofanya tafiti wanaanza kupita, wewe Muislamu ambaye Qur'ani inakuhusu zaidi, umeshaielewa? Unajua nini ilikuwepo ndani yake? Kuna kitu gani ambacho kimezungumzwa? Sheikh Yusuf amekuwa akipita katika maeneo mengi zaidi, na ukiacha darasa ambalo anakuwa anafundisha vijana katika sayansi ya Qur'ani, amekuwa akielezea masuala mengi sana ya tiba na masuala kama aina hivyo, na ndio maana wiki hii ameweka wiki maalum kwa ajili ya yale maji ya bahari. Na ukizungumzia maji yanayopatikana katika bahari, kwetu sisi inakuwa ni nafasi kubwa, kwa sababu tupo katika kisiwa, tumezungukwa na aina hiyo ya maji, hatupati tabu. Ingekuwa maeneo ya mbali mbali huko mji kasoro bahari, ushaujua bahari hakuna, kwa hiyo inabidi usafiri kutoka hapo uende ukayafate. Kwa hiyo watu ambao wanapata nafasi kwa upande wa siku hizi ambazo zimepangwa na shekhe, watapata nafasi ya kujifunza mengi, lakini utaratibu ni kueleweshwa. Shekhe alisema kipindi fulani kila Muislamu ni daktari.
Tayib.
Kwa hiyo nafasi kubwa ni kuhakikisha kila mmoja anajijua yeye mwenyewe kwa nafasi yake kwa vipi, na anaweza kutatua matatizo madogo madogo yeye mwenyewe binafsi, na hii ndio lengo la kipindi. Ndio maana unapewa nafasi pia kuwasikiliza wanafunzi ambao wapo katika madrasa yake humu ndani wakikufundisha. Mimi nishajua masuala ya jicho, ninapoelekea naweza nikafanya operation huko napokwenda, kwa sababu humu humu wao wanasomeshwa chini ya mkunazi, mimi hapa hapa Chuchu FM kwenye jengo.
Naam.
Ushaelewa sijui?
Tayib.
Kwa hiyo unapata vitu hapa hapa. Kwa hiyo kama wewe msikilizaji pia unaweza ukatune 90.9 kwa ajili ya kujifunza, upate kujua nini Sheikh Yusuf anadhamiria, dhamira yake ni nini. Nafikiri mwanga kidogo umeshaupata. Na taratibu pia, kuna taratibu ukiacha masomo kila kitu. Sisi Waislamu tumetengenezwa katika misingi ya kuanza na dua katika kila kitu. Unaitanguliza mbele. Na ndio maana tunasema hii ni kitu ambacho hakikwepeki. Kuna rafiki yangu mmoja anakuambia hii ni unquenchable circumstance. Hauwezi, yani haukwepi. Lazima mwanzo na mwisho. Tunaangalia hata katika shughuli zote ambazo tunataka kufanya tunaanza na dua kwanza. Alafu tukimaliza tunafunga na dua. Ile tunaondoa zile mashikiri mashaka mbalimbali kuweka hapa. Na Sheikh Yusuf utaratibu huu anauzingatia sana sana sana. Na wiki hii pia kutakuwepo na hiyo dua. Itakuwaje? Kuna misingi ipi? Taratibu zipi zinazotakiwa? Msikiliza Sheikh Yusuf, Sheikh Fahad na mashekhe wengine. Sheikh Gunda leo yupo pia, atapata naye pia kupita katika njia zake ili upate kujifunza mengi. Mimi naitwa Abdul, karibu sana mpaka saa 4 upate kujifunza. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mola subhanahu azza wa jalla, wallahi nina furaha sana hususan nikiwa namuona Sheikh Yusuf Diwan, lakini sio hilo tu, na hususan kwa yale ambayo anayoyafanya. Ama tukiwa tunamzungumzia Sheikh Yusuf Diwan ndani ya kisiwa chetu hichi cha Unguja, wallahi kuna mafanikio makubwa sana ameyaleta, lakini kuna mazito ambayo kwa mtu wa kawaida huwezi ukayafanya, hususan tukiwa tunazungumzia katika mambo yale ya darsa. Darsa ambazo Sheikhuna Yusuf Diwan rahimahullah anazozitoa pale chini ya mkunazi, darsa ambazo ni nzito, lakini darsa ambazo zenye faida hapa duniani na kesho akhera. Lakini biasafi shadid, kwa masikitiko makubwa kwa huyu Sheikh Yusuf wa Diwani ambayo aliyokuwa nayo na anayoyafanya, naweza nikasema ni mambo ambayo ya kiucha Mungu wa hali ya juu. Mtu yoyote haya anayoyafanya wallahi hawezi kuyafanya, hususan mimi mwenyewe kwa nafsi yangu nikianza kuzungumza, hususan nikiwa naziangalia darasa zake zile durus mbalimbali ambazo anazozitoa kwa watu, na hususan nikiwa nazungumza pale Bububu Kihinani chini ya mkunazi pale kuna darsa ambalo kubwa sana, darsa ambalo la mtu kujua kwanza mwili wake, lakini anaujua vipi? Anaujua kupitia aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika Qur'ani kutuwekea vitu vingi sana. Katika Qur'ani ametupa mwongozo mkubwa sana. Sasa kupitia mwongozo huo Sheikh Yusuf wa Diwani ndipo anapozichachambua zile aya. Mfano aya ishasema, imezungumzia jicho. Jicho limezungumziwa katika aina ipi? Jicho linatakikana liwe vipi? Jicho lina faida gani? Na katika hizo faida za jicho zinazopatikana katika Uislamu au Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezielezea vipi? Sasa kupitia hayo Sheikh Yusuf wa Diwani leo amekuja nao tena wanafunzi wake, na hawa wanafunzi wanasoma majanan majanan, kwa maana ni bure, hawalipii hata senti 5. Kuingia bure, kusoma bure, na hata ukimaliza utakabidhiwa cheti chako kinakuwa bure. Kwa hiyo bure bure bure. Huyo ni Sheikh Yusuf wa Diwani. Ndio nasema hili wallahi hata mimi siliwezi kulifanya. Sheikh Yusuf wa Diwani kaitafuta ilmu kwa hali nzito, kwa hali ya matatizo. Hivi sasa ilikuwa yeye wa kukaa sasa kufungua durusu mbalimbali. Kama siku ya jana Sheikh Yusuf wa Diwan amezungumza tayari, ameshakiandaa kitabu chake kile Diwan Yusuf Diwan.
Ya salam.
Alaysa kahakadha Sheikh?
Hakadha.
Tayib. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tayari kuna kitabu chake kinaitwa Diwan Yusuf Diwan.
Yusuf.
Tayari kishakuwa kipo katika maandalizi. Baada ya hapo lazima kipitie kwa mashekhe mbalimbali aliye mambo wa Allah. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi nisichukue muda mrefu. Leo tuna wanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwani, lakini katika hao wanafunzi vile vile yupo amiri, kwa maana ni kiongozi wa hao wanafunzi.
Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunataka tuyaone yale matunda ya Sheikh Yusuf Diwan. Kweli anafundisha au ni mdomo tu? Tunataka tuone sasa kivitendo, kwa maana vitendo ni kitu aula zaidi. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa muda wa sasa hivi tutaanza na wanafunzi watangulizi. Amiri, na kuona hapa ukiwa upo katika mkono wangu wa kushoto, kwa uwezo wa Allah, kwanza nilikuwa nataka nijue jina lako ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Fakih Said Hamadi, ni mkazi wa Mangapwani Kiomamvua. Bila shaka wanaonifahamu kwa pande hizo watakuwa wananifahamu.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukaniambia wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Pemba, lakini mtu ambaye nimeishi mazingira mingi katika pande za Tanzania.
Oh, alhamdulillah. Unaweza ukaniambia kitu gani kilichokuleta hususan mpaka ukaingia katika darsa hizi za Sheikh Yusuf Diwan?
Kilichonileta huku ni baada ya kubaini kwamba kuna faida kubwa na washawishi wenzangu wasikilize, wawe makini na wasizikose faida hizi kwa sababu ni faida adhimu sana.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukaniambia wewe katika hizo faida zipi ambazo mpaka ukaona hizi faida mimi zimenipelekea mpaka na mimi niweze kujiunga katika darsa kama hii?
Baada ya kuelewa nini kinachofahamishwa na baada ya kumsikia shehe wetu jinsi anavyojaribu kutuelezea zile faida na mambo yenyewe, na baada ya kukaa na mimi kutumia akili yangu na kuangalia upeo wangu wa elimu ndogo nilionao, basi nimebaini kuna makubwa, na niliomba kwamba leo hii nipate muda kidogo nizungumze na jamii inayonisikiliza ili baadaye wajue nini nilichokiona na nini ambacho nimekusudia kukifanya kwa baadaye kwa kupitia Sheikh Yusuf Diwan.
Insha Allah, basi mimi nikupe uwanja sasa uambie kwa hayo ambayo tayari umeandalia katika siku ya leo insha Allah.
Inshallah, nashukuru sana kwa kupata fursa hii. La kwanza naomba ndugu wasikilizaji wanaonisikiliza wawe makini kusikiliza hili kwanza, kwa sababu ni jambo dogo lakini ni jambo zito ukiliangalia kwa mtazamo wa akili ya utulivu. Nataka nigusie jambo dogo ambalo linamhusu mwanadamu.
Tayib.
Mwanadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa katika umbile lililo bora kwa mujibu wa Qur'ani inavyosema.
Sahih. Sahih.
Lakini huyu mwanadamu, je, anaufahamu ubora wake kwanza? Na kama anaufahamu, basi namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumfahamisha mengine na aliyokuwa hayafahamu.
Sahih.
Lakini kama hayafahamu, basi mwanadamu huyu Asikilize haya machache kidogo ili ajifahamu na yeye na ufahamu ubinadamu wake. Nakumbuka kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi
Sallallahu wabarik
wasallam
wasallam.
wasallam.
alitumwa malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
wasallam. Alikwenda na neno au na aya inayosema iqra,
Naam.
Allah.
iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Naam.
Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wa umma huu kafikishiwa kalma kama hii, je, mimi na wewe ambao tunaongozwa na tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wetu, kwa nini tusitumie fursa hii au tukatumia kauli ile kwa ajili ya kuitafuta ile ilmu aliyoidhinishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Lakini mtume huyo huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alizungumza kupitia hadithi moja inasema, man salaka tariqa yaltamisu fiha ilmu sahala Allahu tariqa ila janna.
طيب طيب طيب.
Hadithi hii ina maana inasema kwamba mwenye kushika njia au mwenye kuifuata njia kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi hata Mwenyezi Mungu humsahilishia njia ya peponi. Kwa hiyo hapa tunaujua ubora wa ilmu una namna gani, kwa sababu mtume mwenyewe amesema kwamba Mungu humtengezea huyu mtu njia ya peponi, kwamba ina maana ubora wetu sisi binadamu unaambatana na ilmu.
الله. طيب. الله الله. طيب طيب طيب. الله الله الله.
Sasa je, hizi elimu zipo namna gani?
طيب
Tuna ni swala ambalo tunatakiwa tujiulize, hizi elimu zipo namna gani?
طيب.
Lakini kuna maneno yanasema alilmu ilmani, kwamba ilmu ni za namna mbili.
الله الله. طيب
Lakini nisije nikasema elimu ni za namna mbili ukajiuliza maswali we msikilizaji, hizi elimu ni za namna mbili vipi? Na kati kuna geography, kuna science, kuna biology, kuna mambo kibao tu.
طيب طيب.
Yani ina maana kwamba elimu mbili hizi ndo zilizojigawa na ndio zilizotoa elimu zote hizi unazoziona sasa hivi.
لا إله إلا الله.
Sawa sawa, eh?
Naam.
Kwa hiyo utakuta kwamba ilmu tibi ni kwa ajili ya miili yetu.
Sahih.
طيب
Hivi sasa, hivi leo utaweza kufatafanya elimu nyingine kama wewe unaumwa? Ni kitu ambacho haiwezekani. Kwa hiyo lazima uwe na ilmu tibi. Endapo nini kiungo chako cha aina yoyote kitafanya madhara, basi unajua najitibu vipi. Ukipata tatizo la aina yoyote, basi una ilmu tibi, wewe unajua mimi tatizo hili suluhu yake ni nini.
Sahih.
Lakini leo hii binadamu hujui, inakuwa ni mtihani, ni process ndefu. Kwa hiyo ukija kwenye ilmu fiqh ni kwa ajili ya dini yetu. Kwa hiyo ilmu fiqh ni kwa ajili ya dini yetu na kwa maslahi vile vile.
طيب
Sasa utawezaje kupata maslahi kama wewe hutofanya kazi?
طيب
Na ukikumbuka kwamba kazi ni ibada, unaona. Kwa hiyo inakuja pale pale kwamba hii ilmu yako fiqh iliyokusababisha wewe kuweza kupata kazi, basi iko kule kule kwenye ibada.
Sahih.
طيب
Kwa hiyo utakuta kwamba katika wenye ilmu ya kutengeza ndege wanayo ile ile ilmu fiqh, kwa sababu ndege hii ndio inayobeba watu kwenda Maka kuhiji.
طيب
Sawa sawa. Kwa hiyo kubeba watu kwenda Maka kuhiji ni kwa sababu ya dini. Kuna watu wanapanda magari kwenda kwenye mihadhara. Utakuta kwamba elimu ile ile iliyotengeza gari inahusika katika masuala ya dini.
طيب.
Alafu Mwenyezi Mungu anasema allama al-insana ma lam ya'lam.
سبحان الله. ما لم يعلم. لا إله إلا الله.
Tena allama al-insana ma lam
نعم.
Ya.
ya'lam, kwa maana Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu kile ambacho hakukijua huyu mwanadamu kabla ya hapo.
يعلم. نعم. طيب.
Maana yake mwanadamu amejua kupitia katika ilmu al-fiqh hiyo, ilmu ya uchambuzi, ilmu ya sheria na mfano hayo.
الله. نعم نعم. الله.
Kama alivyosema ilmu ziko mbili.
Mbili.
Sasa.
Sasa huyu mwanadamu akajua kumbe pakipatikana madini fulani tunaita ilmu al-ardhi.
Naam.
Sasa hiyo
Ndio.
Ya salam.
ilmu ya ardhi hiyo, ambapo akipatikana madini haya na yale ambayo hapo mwanzo mwanadamu alikuwa hajui, lakini akapewa taaluma, akawa anachanganya hii na hii, hewa hii na hewa ile, panazalika kitu fulani.
Salimna ya Allah. Naam. طيب طيب.
Sasa kwa kweli ni kitu kikubwa anachokizungumza ndugu yangu.
Naam. Allah Allah.
Sasa.
Ya salam.
Salimna ya salam.
Kwa hiyo nimalizie na kusema kwamba nitagusia kidogo hii ilmu tibi.
طيب.
Licha ya kwamba wenzangu washagusia sana, washazungumzia sana na wanazungumza vizuri tu, lakini nitazungumzia kidogo.
Naam.
Kwa hiyo nitarudi kwenye alain, hili jicho
Naam.
tuliangalie kazi zake na Mwenyezi Mungu alivyolipa uwezo na alivyolipa miujiza, naona ya kuweza kufanya kazi iliyokuwa viungo vingi haviwezi. Ila mkumbuke kwamba viungo vingi haviwezi, kwa maana haviwezi kuona, lakini viungo vina kazi kubwa. Kila kiungo kina kazi yake kubwa na kina umuhimu mkubwa sana.
طيب.
Alainu jawharatun aliyatu thamani la tushtara bilmali. Maneno haya yanasema kwamba jicho ni madini ghali na yenye thamani, lakini madini haya hayapatikani kwa mali. Sasa hivi ikiwa madini haya hayapatikani kwa mali, je, yana thamani kiasi gani? Yana ubora kiasi gani? Sitegemei kwamba leo utauza nyumba kwa ajili ya ununue jicho, kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi kuona kwamba kuna duka linauzwa jicho. Na laiti ingelikuwa vitu kama hivyo vinanunuliwa, basi matajiri wangelikuwa na macho design nyingi sana. Wangelikuwa na macho ya mbele, wangelikuwa na macho ya nyuma, na sisi maskini tusingepata fursa ya kupata macho.
Yote wangechukua wao.
Yote wangechukua yayo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na alivyokuwa hana upendeleaji, yani hakumpendelea yoyote, maskini, fukara, yote kapata madini haya yenye thamani kubwa.
Naam. Naam.
Halafu leo hii mwanadamu anajidharau kusema kwamba mimi nimeumbwa namna hii naumba hii, bora ningeumbwa namna hii. Tuseme ni astaghfirullah kwa wote tunaozungumza maneno kama hayo. Kwa hiyo maneno yanaendelea kusema fayaral mar'iyatu fayumayyizu alkhabitha min at-tayyib,
Ya salam.
طيب.
yani jicho hili linaona vile vinavyoonekana.
Naam. Sahihi.
Sasa vinavyoonekana kama vipi? Lakini tujue kwamba Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vingine ambavyo havionekani. Ukiangalia kuna jini haonekani, kuna hini,
Kuna hinni, kuna bunni,
Allah.
kuna bunni, vyote ni viumbe vya Allah lakini havionekani.
wote viumbe wa Allah. Sahihi.
Tukiangalia na viumbe vya kawaida ambavyo tunavijua, vitu vya kawaida ambavyo tunavijua, kuna upepo tunaupata tu hisia lakini hatuvioni. Kwa hiyo na hata umeme hatuoni, lakini unafanya maajabu yake vile vile.
Na hata umeme pia huuoni. Sahihi.
Sawa sawa. Lakini vile vile maneno yaliendelea kusema kwamba fayumayyizu alhabitha min at-tayyib, kwamba hili jicho hili jicho tunalolizungumzia ndio chombo ambacho kinabainisha au kinaweka, samahani nitumie lugha gani ili nieleweke, maana lugha zipo na aina nyingi.
Mina tayyib. Ya salam. Hili hili.
Kinapambanua kibaya kutokamana na kizuri na kizuri kutokamana na kibaya, kwamba kile kibaya basi jicho hili kinaweza kubaini kwamba hichi ni kibaya na hichi ni kizuri.
Sahihi. Aiwa. Sahihi. Na ndio maana mimi kutokana na jicho hapa ameingia ukhti huyu, ukhti Khadija na ukhti nani yule. Nilipowatazama nikaona kama mapacha vile wanafanana. Anaitwa ukhti nani yule?
Yule ni Ziana.
Zeana. Zeana na Khadija, Khadija binti Yunus na Zeana ukiwaangalia wanafanana sana. Sasa jicho limefanya kazi hiyo.
Katika upande wa macho.
Fayumayizu alkhabitha.
Bila tayyib. Kwa hiyo ndugu zangu, kulingana na muda na wenzangu wanataka kuzungumzia, nahisi kwa leo kwanza niishie hapa, ila na msisitizo na msisitizo
Naam. Naam. Naam.
Naam.
kinachokisisitiza mimi kwamba wale wanaosikiliza darasa hili au wanaotega hii redio sasa hivi,
Ya salam.
Naam.
Sahih.
ikiwa wana watoto wao, wana vijana wao, hebu na washawishi wafike katika sehemu hii.
Naam. Naam.
Ni sehemu ambayo ina faida. Wallahi wabillahi watallahi, na hapa kwa majina haya ya Mwenyezi Mungu, faida iliyo hapa ni kubwa sana.
Allah.
Na aliyekuwa labda anataka kuijua faida hii, basi anitafute amiri wa darasa hili, nitampambanulia na nitamchambanulia ili mradi ajue nini kinachopatikana hapa.
Naam.
Kwa haraka haraka huwezi kufahamu. Hebu fika uone, na kuna baadhi ya mambo wewe mwenyewe hutotaka kuhadisiwa. Billahi watallahi, utapiga goti na utasalimu amri na utashirikiana na sie.
Inshallah.
Sheikh Diwani anafanya makubwa, tumuombeeni dua Mwenyezi Mungu amzidishie uzima, uhai na afya, aendelee kufanya shughuli hii biidhnillah.
Amin.
Jamani, niishie hapo. Natumai kwa mara ya pili tutaonana tena.
Naam. Hakika.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Huyo ndiyo amiri wetu hususan katika masala mazima ya masomo. Pale ukifika katika chini ya mkunazi lazima ukutane na huyu amiri akiwa yeye ndio anaratibu mambo mbalimbali pale ya darasani.
Naam. Ya salam.
Mungu ampe kila la kheri. Lakini upande wangu wa kulia hapa kuna dada, insha Allah kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala atatuambia yeye ni nani insha Allah katika muda kama huu insha Allah.
Allahumma amin. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
Kwa jina naitwa Halima binti Faki,
Mami Halima binti Faki.
Naam.
ni mkazi wa Bububu Kinani.
Naam, unaweza ukatuambia na wewe ni mzaliwa wapi?
Mi ni mzaliwa wa Tumbatu.
Wewe ni Mtumbatu. Allah, Allah, Allah.
Tumbatu ndo kule tunaambiwa watu wanatoka toka sana usiku ile, au sio kule? Ndo huko huko? Ah, sio huko. Haya, inshallah.
Allahu akbar. Naam.
Leta habari bi Halima.
Bi Halima, hebu unaweza ukatupa jambo gani labda katika siku kama ya leo?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidi alahad alfardu samad walam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ya salam. Ya salam.
Amma ba'du, awwalu ma nastaftihu almaqala bi dhikri hamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allah lana al-i'ana fima tawaffaina min al-ibana. Mimi nitawaelezea tabaka ambazo ziko katika lenzi ya jicho.
Ya salam.
Tabaka hizi tunasema kwamba ni zipo 10, lakini kitaalamu tunasema kwamba tataalafu shabakiyatul aini min 20 tabaqatin khalawiya.
Tayyib.
Yaani hizi tabaka ambazo zipo katika lenzi ya jicho zipo 10. Lakini sasa tujiulize kwamba nini hii lenzi? Tunasema kwamba kitaalamu inaitwa kwamba shabakia tu. Shabakia tu tunasema hiya aljuz'ul hassasu lidhawi wa hiya allati tastaqbilu almawjati dhawiyata almukhtalifa.
Ya salam.
Waqad ja'at ayatun kathiratun min alqur'ani alkarim wa minha qawluhu ta'ala mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun.
Subhanallah.
Yani tunaposema kwamba lenzi ya jicho ni ile sehemu ambayo inaaksi mwangaza.
Tayyib.
Kuaksi tunasema kwamba ni kule kugonga gonga.
Tayyib.
Lakini vile vile tunasema kwamba ndiyo sehemu ambayo inachukua mawimbi ya mwangaza yenye hali tofauti tofauti.
Ya salam.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika surati Bakara aya ya 17 kwamba mfano wa hawa ni mfano wa wale ambao waliokuwa wanakoka moto.
Naam.
Kwa yule ambaye alikuwa anakoka moto.
Naam.
Walikuwa wanakoka moto. Moto huu ni wenye kuangazia pembeni mwao.
Tayyib.
Lakini Mwenyezi Mungu akaondoa nuru ile na akawawekea giza ili wasione.
Sahihi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliiondoa ile nuru. Lakini sasa ile nuru ilitokana na kitu ambacho kinaitwa shabakia tulainaini.
Sahihi.
Kwamba tumesema kwamba shabakia tulainaini imeungana katika min ashrin tabaqatin khalawia, katika tabaka 10.
Sahihi.
Minha tabaqatun wahidatun fakat, yani miongoni mwa hizo tabaka 10 kuna tabaka moja ambayo tunasema kwamba hasasa tulidhawi, imekwenda kuungana, yani inashughulikana na mambo ya nuru.
Yes. Sahihi.
Tukisema kwamba kitu ambacho kinashughulikana na mambo ya nuru, tunasema kwamba tataatharu bidhawaini al-aswad wal abyad faqat. Yani ni ile sehemu ambayo inashughulikana na mianga ya aina mbili.
Sahihi.
Al-aswad wal abyad, yani mwanga mweupe na mwanga mweusi. Tukisema mwanga mweupe ni ule ambao unaonekana kama tulivyosema katika shabakia tulainaini.
Sahihi.
Ni mwanga ambao unaonekana na tunapambanua kibaya na kizuri, ama tunaona vile ambavyo vinaonekana.
Sahihi.
Alafu sasa miongoni mwa hizo tabaka 10 kuna tabaka moja inasema kwamba minha ma huwa bishakli al-makharit. Yani hii tabaka ambalo tunasema kwamba minha ma huwa bishakli al-makharit, yani ni tabaka ambalo liko mfano wa ramani.
Sahihi.
Na tabaka hili tunasema kwamba lina chembe chembe hai adaduha, yani idadi ya hizo chembe chembe hai ziko 7 malaini makharit, yani ni milioni 7.
Yaani milioni 7 zilizokaa katika mfumo wa ramani.
Wakati katika
Du, subhanallah.
na hizi ni chembe chembe hai.
Ya Allah.
Wakati katika tabaka lile ambalo tumesema kwamba linashughulikana na mianga ya aina mbili, kuna chembe chembe hai ambazo ziko 140 milioni khalia. Yaani ni chembe chembe hai ambazo ziko katika jicho la mwanadamu, ambazo hizi zinashughulikana na mianga ya aina mbili, zipo milioni 140.
Subhanallah. Ya Allah.
Pia tabaka hili ambalo tunarudi tena tabaka lenye ambalo limekaa katika mfumo wa ramani, tunasema kwamba wahia bitakhtasul tamyizi alwani alkhafita, na tabaka hili ndilo ambalo linapambanua rangi aina tofauti tofauti ya rangi.
Sahihi.
Mfano kwamba tukisema kwamba aina tofauti tofauti ya rangi, tunasema kwamba kama ni rangi nyeupe, nyeusi, nyekundu, yani ni tofauti ya rangi.
Sahihi. Kwa kama mimi hapa nimevaa kanzu yangu hii ya bluu, kwa hiyo tabaka hili tayari lishafanya kazi, alafu likabainisha ya kwamba hii ilovaliwa na Sheikh Diwani ni kanzu ya bluu. Ndio maana unaona, na hii ni kwa msaada wa mwangaza huu. Maana dada Halima umetoa aya hii, aya ina mapana sana, na mimi nilikuwa nakuelewa kwa uzuri, ndio maana nilikuwa na tabasamu wakati ulipokuwa unachambua, sababu nimeelewa vizuri. Kwa sababu gani? Uliposema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma hawlahum dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun.
مثالي طيب. لا
Na ukasema huu katika hili tabaka linaloitwa hasasia, ukaeleza kwanza lina chembe chembe zisizopungua 140 milioni khalia, si ndio hivyo?
نعم.
Milioni 140, chembe chembe milioni 140 katika tabaka hiyo. Lakini wakati huo katika tabaka hilo ukasema tataathar bidhawain al-aswad, kwa maana inashughulika na mwangaza wa aina mbili, mweusi.
Wal abyad na mweupe
Sasa tumeona hapa watu waliwasha moto, kumbe wakiwasha moto kuna mwangaza unapatikana,
طيب.
na
wakaona kutokana na ule mwangaza uliopatikana. Baadaye moto ukafanyaje?
ukazimwa
Ukazima.
Ulipozima ule moto, fatarakahum fi dhulumatin, wakawa katika kiza, la yubsirun.
لا
Kumbe mtu anapokuwa kizani anakuwa afanyije?
haoni.
Kinachofanya asione kumbe ni ile tabaka hasasi, si ndivyo?
Naam.
Ambayo inashughulika mtu aone mwangaza wa aina mbili, mweupe na sasa huu mweusi ndio kiza na mweupe ndio ile nuru yenyewe.
mweusi.
Ala, kumbe hii Qur'ani ina maajabu kiasi hiki.
Allah
Subhana man khalaqa fasawana.
Allah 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 Allah.
Allahu akbar. Ya Allah, ya salam.
سلمنا يا سلام.
Naam.
طيب.
Basi hivyo ndo ambavyo Qur'ani inakuwa na ladha na inakuwa na utamu wa hali aina. Mimi ningeomba sasa tuende hapa kwa ukhti nani na Khadija
نعم.
Naam.
binti Yunus. Khadija. Yani kule kuna mtu anasema Khadija.
خديجة.
Khadija, Bi Khadija binti Yunus. Hebu tueleze kwa haraka haraka, maana muda anatukimbia na tuna jambo muhimu sana tunataka tulizungumze hapa. Hebu tueleze kwa haraka haraka, nawe umetuandalia nini kile ulichokiandaa inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea kidogo ili sauti yako tuipate vizuri.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Naam.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Ya salam. Ya Allah.
Amma ba'd. Ama ikhwani mnaotusikiliza, baada ya kutambua maana ya jicho na tabaka ambazo zinaelezea chembe chembe zinazoishi katika jicho la mwanadamu, mimi kwa sasa nitaelezea tabaka kuu ambazo zinapatikana katika jicho la mwanadamu. Kuna tabaka mbili ambazo zipo katika jicho la mwanadamu. Tabaka hizo ni al-kharijia wa dakhilia, tabaka ya nje na tabaka ya ndani. Ama tabaka ya nje linajulikana kwa jina la al-qarniyatu sulba. Wama huwa qarniyatu sulba? Na ni ipi hiyo tabaka ya nje?
Ya salam.
Hiya tabaqatu al-kharijiyatu fil ain laysa laha launu wa tughatta al-juz'u al-amami min al-ain wadhifatuha al-asasiya hiya inkisaru wa thaniyu dhawi al-qadimu nahwa al-ain. Ni sehemu ya nje ya jicho la mwanadamu ambayo haina rangi na imefunika sehemu ya mbele ya jicho la mwanadamu.
Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia sehemu hii kuwa ni sehemu ya mbele na sehemu ambayo haina rangi na imefunika mbele ya jicho la mwanadamu? Amejalia sehemu hii kuwa haina rangi kwa sababu hiya nkisaru wa thaniyu dhawil qadimu nahwa al-ain, kwa ajili ya kuvunjavunja mwangaza unaokuja kwa kasi katika jicho la mwanadamu ili usije ukaathiri sehemu ya ndani ya jicho la mwanadamu.
Ya salam.
Pia katika tabaka hili kuna vitu vya aina mbili ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitengeneza.
Naam. Ya salam.
Tatakawanu minal burtunati wal khalaya. Imetengenezwa tabaka hii ya nje kutokana na protini na chembechembe hai ambazo zinaishi katika jicho la mwanadamu. Na chembechembe hizi ambazo zipo katika jicho la mwanadamu ni tofauti na chembechembe ambazo zinapatikana katika mwili wake.
Ala. Ala, kumbe chembechembe zinazopatikana katika maeneo mengine ya mwili wa mwanadamu ni tofauti na chembechembe zinazopatikana katika jicho la mwanadamu.
Naam.
Subhana man khalaqa wa sawwara.
Man khalaqana fasawana.
Metakasika Mwenyezi Mungu ambaye ameumba na kila kitu akakipa haki yake katika namna ya uumbaji wake. Ah, subhanallah. Naam, leta habari.
Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Naam.
Fa innaha la tahtawi ala aw'iyati damawiya wa dhalika lihikmati al-khaliq.
Ya salam.
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha kuwa katika tabaka hili la nje la jicho la mwanadamu hakuweka mishipa ya damu.
Sahih.
Wadhalika lihikmati al-khaliq, na yote hayo ni kwa hikma za uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ametujalia sisi. Kwani angeweka mishipa ya damu, mwanadamu asingeweza kutafsiri kile ambacho ameweza kukiona, kwa sababu sehemu hii ya jicho la mwanadamu ya nje ni kavu, haiwezi kupokea vitu vya majimaji.
Subhanallah. Allahu akbar. Hao ni vijana, matunda yetu ya pale chini ya mkunazi. Yani chini ya mkunazi kunatoa mambo makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa nitakwenda kwa ukhti wangu pale, ukhti jina linanitoka sana, binti huyu anafanana na pacha. Mimi wanapenda sana kuwaita pacha. Binti huyu, jina lako nani dadangu?
Kwa jina naitwa Ziana Hamid
Ziana. Bi Ziana, umri wako ni miaka mingapi?
na umri wa miaka 25.
25. Mashaallah, bado binti mdogo. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin. Sasa wewe umetuandalia nini katika siku ya leo? Maana wenzako wametuandalia masala ya ain, jicho. Wewe umetuandalia nini katika kitu bora sana katika mwili wa mwanadamu, hasa sayansi ya Qur'an?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin.
Naam.
Amma ba'd. Ama leo ndugu zangu wa Kiislamu na wasikilizaji wote kwa jumla, leo nitakuja kuzungumzia taaluma ambayo inaelezea hii tabaka ya nje ya jicho ambayo kwa kitaalamu kwa lugha yetu ambayo tunafundishiwa tunasema almalumatun an karniyatil ain, taaluma ambayo inaelezea tabaka la nje la jicho.
Ya salam.
Hebu tujiulize, hili tabaka la nje la jicho limejitengeneza katika tabaka ngapi?
Sahih.
Sasa hapa kwa kupata jibu tunakwenda annaha tatakawan min khamsin tabaqatin.
Ya salam.
Allah.
Hili tabaka la nje la jicho limejitengeneza katika tabaka tano.
Ya Allah.
Miongoni mwa hizo tabaka tano wahia nazo tunapata adhahara, lakini ya pili tunapata watabakatu bumani, na ya tatu ni wasuda, ya nne ghishau daismit, na ya tano al-endothelium.
Sahih. Ya Allah. Aywa. Smith, ya Allah. Tayyib. Ya salam.
Sasa kwa kuja kuichambua hii tabaka ya mwanzo ambayo inaitwa adhahara, takwiyatu tabakatu adhahara, kwa kuitilia mkazo hii tabaka ya adhahara ni huwa majmuatu min alkhilaya, ya kwamba imejikusanya katika chembe chembe hai.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Hizo chembe chembe hai zilizojikusanya hapa ni zile ambazo zinahusisha tabaka la nje la jicho tu, ambayo tuhitu bil karnia, katika hili tabaka la nje la jicho.
Ya salam. Ya Allah,
Lakini kazi yake ni nini? Kwa nini Allah akaweka hili tabaka la nje?
ya Allah. Allah.
Kwa sababu gani kaweka? Ni bimani al-atribat wal mawaddi al-kharijia min ad-dukhuli ila al-ain, ni kwamba ni kuzuia lile vumbi ama uchafu unaotoka nje ili usije ukaingia katika jicho la mwanadamu na kumpelekea nini madhara.
Naam. Ya salam.
Hebu tu imagine kwamba ingelikuwa hii tabaka ya nje haijawekwa, hivi takataka zote si zingetusambaa katika macho yetu,
Ingekuwa ni hatari zaidi.
طيب.
ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo Allah anapoweka vitu vyake anaweka kwa mpangilio, na ndio maana kuna aya maalum iliyokuja, alam naj'al lahu ainain,
Sahihi. Maalum. Ya salam.
La ilaha illallah.
hivi ya kwamba hatujakujalieni nyinyi macho mawili.
Ya Allah.
Allah, Allah,
Na kwa nini hawa? Maana kuna aya nyingi ambazo zinazungumzia jicho, lakini tunaona kumehusishwa na vitu vingine, lakini hii ameitenga peke yake, alam naj'al lahu ainain.
Sahihi. Ya Allah.
Allah,
Kwa nini nyinyi hatujakuumbieni macho mawili?
Allah.
Bala.
Kwa hiyo kumbe hapa kama tumeumbiwa macho mawili ni kwamba kumbe hili jicho lina thamani kubwa, lakini ni dogo kwa kuliangalia,
Sana.
طيب.
lakini kwa kulichambua ni kubwa sana, ambalo litachukua muda mrefu, hatujaweza kulimaliza.
Sana.
طيب.
Lakini
Ukhti Ziana.
hapo hapo kama tamtasul ghidhau mina dumu, kama tunavyojua kwamba hili jicho kazi yake ni kunyonya lishe.
Naam. Naam. Sahihi.
Lishe gani hiyo? Ni machozi. Kumbe jicho lishe yake ama chakula chake kikubwa ni machozi.
Sahihi.
Hebu tuangalie jinsi jicho lilivyokuwa lina umuhimu wake na Allah alivyotengeneza vitu vyake.
Naam.
Lakini hapo hapo watankuluhu ila baqi ajzai alqarnia, lakini baada ya kunyonywa hiyo lishe tunaiona kwamba inasambazwa sasa katika sehemu ya nje ama katika tabaka la nje la jicho, katika zile sehemu tano ama tabaka tano.
Sahihi. Sahihi. Tano.
Halafu zikishamaliza hapo sasa, thumma ila ajzai lain, kisha sasa inasambazwa katika sehemu nyingine za jicho.
Subhanallah.
Kwa hiyo wanadamu tunavokaa tunapaswa kwamba tuangalie hili jicho lina nini mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akalielezea.
Subhanallah.
Kwa hiyo Allah hakai tu akaeleza kitu bila ya sababu zake ama bila ya faida zake.
Allah, Allah, Allah.
Subhanallah. Ukhti Ziana, mimi nimekuelewa vizuri sana na hili ambalo umelieleza, najua una mengi sana hapo, ulikuwa bado unatiririka vibaya mno, na siku yangu ya mwanzo kabisa kukusikiliza leo, namna walivyokuwa kwanza hauna wasiwasi, alafu pili unatoa vitu kwa makhariji yake, yani vinatoka vizuri katika hali ya aina yake.
Naam.
Allah akujalie kila la kheri. Na haya ni matunda, ndugu yangu msikilizaji, ya pale chini ya mbuyu. Hebu ona wivu wewe ndugu yangu unayetusikiliza. Kwa nini ubaki katika hali hiyo? Usijiunge na wenzako hawa katika kulieleza jambo, katika kuifahamu vema Qur'ani, hasa katika mazingira kama haya biidhnillah tabaraka taala. Wallahi ukhti Ziana, umenifanya kila ulipokuwa ukipita hapa nasikia mwili unasisimka kwa namna ulivyokuwa ukieleza. Leo tunaona wanafunzi wetu hawa wanaopatikana pale chini ya mkunazi ni watu ambao ukimwelezea jicho anaweza kukuchambulia jicho nje ndani namna lilivyo, na bado taaluma zinaendelea.
Naam, sidra.
Sasa inshallah biidhnillah, sema tu muda hautoshi, tutakwenda hapo kwa dada yangu, dada Asma, naye atuambie ametuandalia kitu gani kwa wakati mfupi kabisa, ili kadhalika tuingie katika taratibu zingine biidhnillah tabaraka taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ukhti Asma, hebu tueleze wewe umetuandalia nini kwa haraka haraka inshallah.
Naam. Haya, inshallah. Kwa jina naitwa Asma Hamad Abdallah, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwani pale pale Bububu Kihinani chini ya Mkunazi. Leo hii mie sitozungumza sana kutokana na muda umeenda, lakini nitadokeza kidogo tu juu ya moyo.
Sahihi. Sahihi.
Moyo.
Alqalbu ni nini?
Naam.
Moyo, moyo ni kiungo muhimu ambacho kazi yake kubwa kinashughulikia mfumo mzima wa kueneza damu katika viungo vya mwili wa mwanadamu.
Sahihi. Naam. Ya salam.
Tayari.
Naam.
Kwa hiyo hapo, huu moyo, kumbe sisi tukijiangalia, bila ya moyo mguu hauwezi kunyanyuka, wala mkono wala kitu chochote hakiwezi kufanya kazi.
Naam. Sahihi. Kutikisika.
Kwa sababu ule moyo ndo ambao unaendesha viungo vyote. Moyo huo utaendesha vipi viungo vyako? Antariki lankibadhi, katika ile njia ile ya kutanuka na kusinyaa.
Aiwa. Na kusinyaa.
Wakati gani moyo wa mwanadamu unatanuka? Wakati pale unapopokea damu, moyo unakuwa unatanuka.
Sahih. Naam.
Na wakati ambao unatuma damu, basi moyo unakuwa unasinyaa. Na hizi shughuli zote zinazofanyika, kutanuka na kusinyaa, hazifanywi tu isipokuwa bishakilil muntadhimi, ya katika idadi ambayo ni maalumu, ina hisabu zake, password zake, kwamba moyo wako wewe hali yake yote ya kuzungusha inatumia sekunde 18, moyo tayari umeshasambaza damu mwili mzima.
Subhanallah. Muntadhimin. Ya salam. Yani password zake. Sio vinaendaenda tu. Ya salam.
Vile vile moyo katika hii bishakilil muntadhimi unapiga kwa mapigo maalumu ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka mapigo hayo, mapigo ambayo kwa dakika moja moyo unapiga kwa mara 70 ama 80 tayari.
Subhanallah. Sahih. Naam.
Kwa hiyo hapo tunaona kwamba
Kwa hiyo dada Asma, hiyo ndio password yake.
ya hiyo ndo password.
Maanake mapigo ya moyo yakizidi hapo ni tatizo, na yakipungua hapo ni tatizo pia.
Ni tatizo, ina maana unaumwa na ni tatizo vile vile.
Kwa hiyo kila kitu kimekaa bishaklin muntadhimin.
Muntazim katika idadi iliyopangwa ama katika mpango maalumu.
Subhanallah. Sahih.
Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Bakara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawat.
Ghishawa.
Anawaambia makafiri kwamba katika nyoyo zao amefanya nini?
Naam.
Amepiga muhuri.
Aisha piga muhuri.
Unaona, kama moyo ushapigwa muhuri uingie katika mambo machafu, hivyo shikio litakwenda wapi?
Aiwa. Huko huko.
Litaufata moyo. Ina maana moyo ndo unaliongoza shikio, na ikiwa moyo tayari umefunuliwa katika kheri, basi na viungo vyote navyo vitakwenda katika kheri.
Aiwa. Unajua dada Asma, pale chini ya mkunazi tumewahi kuwa tukitoa dondoo tukasema katika mwili wa mwanadamu kuna viungo vya aina tatu vina akili.
Ndiyo,
Tukasema jicho ni kiungo chenye akili, na ubongo una akili, na moyo una akili.
sawa sawa. Ubongo una akili na moyo nao una akili. Kwa hiyo viungo hivyo vitatu ndo ambavyo vinakuendesha.
Subhanallah. Naam. Sahih.
Jicho linaona, moyo unafanya kazi, ubongo unapambanua.
Naam. Sahih. Ya salam.
Kwa hiyo viungo vitatu hivi vinategemeana, ndo ndivyo ambavyo vinakupeleka wewe mwanadamu. Na hii damu ambayo inasambazwa na moyo inasambazwa kwa kitu gani?
Subhanallah.
Hilal al-awiyati damawiya, kwa kutumia mishipa ya damu.
Damawia. Subhanallah. Mishipa ya damu.
Hivyo ndugu zangu wasikilizaji mnaonisikiliza, nawaomba kwa jitihada zenu na wazazi wenu mufike pale kwa Sheikh Yusuf Diwani ili muweze kujitambua na kuitambua miili yenu, kwani katika faida ambayo anaipata Muislamu ni kusoma na kuelewa, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmu faridhatu ala kulli muslim wa muslimat, kwamba kutafuta elimu ni faradhi kwa Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamme.
Sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli muslimin wa muslim. Kwa hiyo ukhti Asma, hapo umenipa kitu kimoja kikubwa sana ambacho nimebaini hapa, ni kwamba kumbe kutafuta ilmu sio khiari,
Ni faradhi
Lazima.
ni faradhi. Kama jinsi unavyoona mtu anakwenda msikitini kuswali, basi na kutafuta ilmu ndio hivyo hivyo.
kuswali, ni faradhi,
Kwa hiyo wale watu ambao wanafikira kwamba ilmu mpaka apate muda wa ziada, yani ule muda ambao hana kazi ya kufanya ndio atakwenda kusoma, hawa unawaambiaje watu wa namna hii?
Kwanza Sheikh Yusuf wa Diwani, kabla hajaendelea dada yangu hapa, alipotoa hiyo hadithi kuna jambo limenigusa hapo.
Ya salam. Naam. Allahu akbar.
Kwanza alitumia twalabul ilmi, ni masdarun udhifa fi masdarin, yani kitaalam manake talabu ni masdar na hii neno ilmu ni masdar, alafu ikaja kwa msemo faridha.
Ilmi. Allahu akbar. Ya salam. Naam. Ilmi ni masdar sahih.
Hii tamko faridha na ni ismu fa'il, lakini pia tamko faridha inaweza ikawa masdar pia, lakini kuna faridhatun, alafu kuna te ile, hii te kitaalamu inaitwa ta'u marbutatun tadullu ala almubalagha.
Sahih kabisa. Naam. Naam. Marbuta alafu munawwana. Sahih. Naam.
Nataka nigusie kidogo hapo mambo ya kitaalamu kwa sababu kuna mashehe wanatusikiliza.
Sahih kabisa. Naam. Ya Allah.
Kwa hiyo ukisema talabul ilmi, alafu ukiangalia kitaalam tena huu msemo talabul ilmi, nitarudi kwa dada kidogo. Ukiutazama talabul ilmi utakuta ile ilmu imewekewa al ya maarifa.
Naam. Sahih. Ya maarifa sahih.
Haikuwa ni al ile ya Kama vile ingekuja ile tanwini, labda ingekuwa talabu ilmin kwa mfano, lakini imekuja talabul ilmi na ile al imegusia istighraq aljinsi.
Mm. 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 Ya. Mm. Sahihi kabisa, vizuri sana sana sana.
Nadhani wasomi wanatuelewa tukisema hivyo. Kwa hiyo iliposemwa kwamba faridhatun, maana yake ni faradhi mno, yani msemo faradhi sio faradhi tu, mno ala kulli muslim.
Mm. Kubwa sana. Mm. Mm. Muslimin ya Allah.
Wabillahi tawfiq. Hivyo inshallah.
Ya salam.
Basi Ukhti Asma ametoa jambo zuri sana.
Naam.
Nafikiri sasa kwa wale ambao wenye akili timamu wanaosikiliza kipindi hiki, bila shaka watajua kabisa pale chini ya Mkunazi Bububu Kihinani kuna maana kubwa, si kufanya tu kuwasomea watu dua na kuwaelekeza nini na nini wakifanya wanapata manufaa.
Mm. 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 Mm.
Kumbe na vijana wetu wa Kizanzibari wa hapa hapa nao wanakuja kupata faida iliyokuwa kubwa kabisa biidhnillah tabaraka taala.
Kuna ilmu ndio. Mm.
Basi mimi niseme, hebu tujaribu kuzishawishi nafsi zetu na tuwashawishi baadhi ya ndugu zetu, hebu tujiunge katika darasa. Ni bure kabisa, ni wewe kuweza kutoka hapo unapoweza kutoka nyumbani kwako, njoo pale chini ya Mkunazi Bububu Kihinani, jiunge na wenzako hawa mabinti.
Bure.
Bi Asma leo ni binti mdogo sana, lakini angalia vitu vinavyoshuka, angalia anavyoeleza moyo.
Mm. Mm.
Na hapa ndiyo ni taaluma za awalia tu.
Moyo.
Baadaye atakuja kuchambua habari za moyo, zile valvu za moyo, vijumba vile vya moyo, vijumba vinne vinapatikana katika moyo, mishipa ya moyo na namna zake, utendaji wake katika mwili wa mwanadamu. Sasa hawa watu watakuwa wakubwa sana baadaye biidhnillah.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuwekee watu hawa
Amin inshallah, amin inshallah.
Amin ya Rabb.
inshallah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa. Sasa nende pale kwa ndugu yangu ili tumalizie jambo letu, kwa sababu tunataka tuingie sasa katika ngwe moja muhimu sana kuadilisha jamii katika siku ya kesho, ili watu tuweze kuhudhuria kwa wingi tukiwa na glasi zetu za maziwa katika kuja kufanya jambo kubwa na jambo bora kabisa siku ya kesho biidhnillah.
Mm.
Ile kumkum ya habibi, kwa wewe ndugu yangu, fanya jitihada za maksudi, kwa sababu sasa tunakwenda kufanya jambo kubwa na glasi yako ya maziwa, na bado meseji zinaendelea kushuka zikielezea ubora wa kumkumu iliyopita kwa maziwa yaliyotumika.
Mm.
Msikilize kwanza mwanafunzi wetu mwingine pale chini ya Mkunazi, panatoa vipaji vya hali ya aina yake.
Mm. Naam.
Tunataka dakika 5 tu, zitumie dakika hizo, alafu zingine tuachie nasi tuweze kutabahari katika jambo biidhnillahi alkarim insha Allah.
Tuingie katika maziwa inshallah.
Al-akhi, hebu tueleze jambo.
Kabla ya kuelezea chochote, kwanza nijitambulishe kwa jina.
Ya salam,
Naitwa Saifu Mbaruku Suleiman,
Sheikh Saif huyo,
Mm.
mkazi wa Mwanyanya
Mwanyanya,
Mwanyanya hapo ngalawa kwa mbele kidogo.
na ni mzaliwa wa Pemba.
Pemba, Chake Chake au kule kunaitwa Chokochoko.
Ah.
Konde.
Chokochoko eh?
Konde.
Panaitwaje?
Chokocho.
Chokocho. Chokocho.
Chokochwe.
Chokochwe. Aiwa. Inshallah. Naam, leta habari Sheikh. Assalam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Hadana an hadana.
Ya Allah.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ya salam.
Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad wa adhimana wa shafi'ana khatamul anbiya'i wa imamil mursalin
Sallallahu wa barik wa sallam. Naam.
Mm.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Mm.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani
Mm.
Mm.
yafqahu qawli.
Ya salam.
Amma ba'd.
Mm.
Ama ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada za rehma zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wa sallam. Ya salam.
Ama mimi katika siku ya leo nitaelezea kiungo kimoja muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, na ndo tunasema ndio injini katika mwili wa mwanadamu.
Mm. Mm. Sahih. Ya Allah.
Kama ilivyo mashine katika gari, basi na moyo katika mwili wa mwanadamu ndio ulivyo.
Naam. Sahih.
Kabla ya tunasema huu moyo katika lugha yetu inaita alqalb,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika sura Qaf aya 37, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb au alqa sam'a
Mm. Mm. Sama.
Wa huwa shahid.
Huwa shahid.
wa huwa shahid.
Ya Allah.
طيب.
Anasema kwamba katika hayo upo ukumbusho kwa wenye moyo,
Mm.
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 au akatega sikio naye akashuhudia.
Mm. Mm.
Na
Waipo mahala. Naam.
tunasema ni nini huu moyo hata Allah akautaja katika Qur'ani?
Sahih.
Tunasema alqalbu yu'tabaru al-udhu al-asasi. Tunasema moyo ni katika kiungo muhimu sana sana fil jihazi durani, katika sistimu nzima ya kuzungumsha damu katika mwili wa mwanadamu.
Sana ya salam. Naam.
Kumbe tufahamu kwamba ile kitendo cha kuzungusha damu na kumsababisha mwanadamu aweze kupata nguvu katika mwili, ile process inatokea katika nini? Katika moyo.
Moyo.
Na ndo tukasema moyo ndiyo injini katika mwili wa mwanadamu. Lakini akaendelea kusema kwamba yaqumu bidhakhi dami, unasimamia kikamilifu ile kazi ya kusukuma damu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Ndiyo. Moyo.
Moyo huo.
Ya salam.
Ila jamii a'dha'il jism, kwamba unasimamia kile kitendo cha kusukuma damu katika mwili wa mwanadamu katika jumla ya viungo vyote vinavyopatikana katika huu mwili wa mwanadamu. Kwa maana moyo unasambaza ile damu kwenda katika mwili mzima wa mwanadamu.
Ya salam.
An tariqil inqibadhi.
Naam.
Lakini katika njia gani hii damu inasambazwa?
Naam.
Katika ile njia ya kutanuka na kusinyaa kwa moyo.
Ndio maana hata ukipata jeraha kidogo katika kidole cha mguu inatoka damu. Ukipata jeraha kidole cha mkono inatoka damu. Ukipata jeraha tumboni inatoka. Kwa hiyo kumbe moyo unafanya kazi hiyo ya kueneza damu.
Naam.
Ala jamii, unasema ala jamii au fi jamii a'dha'i aljism.
A'dha'i aljism.
Ndio hivyo katika jumla ya mwili wote. Subhanallah, kuleta mambo haya.
Unasema an tariqil inqibadhi, lakini katika njia ya kusinyaa na kutanuka kwa huu moyo ndio unafanya prosesi hizo za kusukuma damu na kupokea damu katika huu mwili wa mwanadamu kutoka katika viungo vinavyopatikana katika huu mwili wa mwanadamu.
Naam. Sahihi.
Lakini sasa katika utaratibu gani huu moyo unapokea na kusambaza damu? Asema bishaklin muntadhimi, kwamba katika hesabu iliyopangika au katika utaratibu maalum.
Sahihi. Sahihi. Kwa hiyo hauendiendi tu ovyo ovyo, labda ukiamua unafanya hivi unafanya vile moyo. Kumbe una taratibu zake maalum.
Taratibu zake.
Ala, kwa hiyo kumbe hapa sasa mimi napata kubaini kumbe kila kitu pia kina taratibu zake.
Naam.
Wametoka dada zangu hapa wamenielezea habari za jicho, tukaona jicho lina taratibu zake. Na sasa tunaona pia na moyo nao kumbe una taratibu zake. Basi kama ni hivyo, nawaambia ndugu zangu wasikilizaji, na yale maziwa watakayokuja nayo kesho katika kumkumbu yana taratibu zake. Njooni mpate taratibu biidhnillah tabaraka taala. Twende jambo.
Wa tawzi'ihi fil jismi, kwamba nasema huu moyo baada ya kufanya prosesi zote za kusambaza damu na kupokea damu, lakini vile vile unasambaza damu katika viungo vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam.
Ina maana ile damu inausambaza sasa.
Sahihi.
Baada ya kusambaza kupitia nini sasa? Unaisambaza damu ile kupitia nini? Khilalil awiyati damawiya, kupitia katika mirija ya damu.
Sahihi.
Kama tunavyoona mfano mathalan katika sistimu ya kusambaza maji kwenda katika mitaa, tunasema kuna mashine ambayo inatumika kusambaza maji yale, lakini kupitia bomba.
Sahihi.
Kwa hiyo hivyo ilivyo mashine ni sawa sawa na huu moyo ulivyo. Kwa hiyo hawa wanasayansi walio create kitu hicho kimetoka katika Qur'an.
Sahihi.
Naam.
Sahihi. Adakhu lidam. Nakumbuka hata sisi tumewahi kusoma katika Qira'atu Rashida juzuu ya 3, kuna darasa linaitwa adakhu lidam, midakhatu, yani inaita midakhatu dam, kwa maana ni chombo maalum kinachoweza, na wao wakatafsiri kama hivyo unavyosema.
Naam.
Kisoma Muhammad, bwana mkubwa anaitwa Muhammad Al-Jarim na Ali, yani Mujlubik huyu ametafsiri hiyo kitu katika mazingira hayo unayoyasema, ninavyokumbuka mimi, maana ni miaka mingi kidogo imepita katika darasa hizo. Sasa hii midahatu lidami akasema mwili umefananishwa, yani wakati moyo unafanya kazi ya kutawanya damu, mwili umefananishwa na kiwanda. Kile kiwanda kina utendaji, na katika utendaji kuna vitu vinavyoitwa asharayin. Yani na mwili una vitu vinavyoitwa asharayin, mishipa midogo midogo, yani mishipa ya wastani. Alafu kuna vitu vinavyoitwa al-aurida. Aurida ni mishipa midogo midogo sana ile.
ambayo yote hii inapokea damu na kusafirisha katika maeneo mbalimbali.
Mm.
Baada ya kuwa damu imetumika, huwa inarejeshwa tena katika moyo, katika vitu anaita adhintani. Nakumbuka hivyo, maana kuna batinani na adhintani zipo katika moyo.
Mm.
Alafu kisha inachukuliwa katika mshipa mdogo sana ambaye ni mfupi, mshipa huo unapeleka hiyo damu katika sehemu anaita aria, mapafu.
Mm.
Alafu mapafu, hii hewa unayovuta wewe, hewa ya oxygen ikaenda katika mapafu, mapafu yanaisafisha ile damu. Alafu inarudishwa tena katika zile batinani, batinani inasambaza moyo, wakati moyo unatanuka na kusinyaa, unairejesha tena damu katika mwili wa mwanadamu.
Subhanallah, subhanallah.
Na ndio maana mwanadamu akawa hana tenki la damu katika mgongo wake, labda akiishiwa anaingia sheli anaongeza, hakuna sababu ni hiyo.
Mm. Mm.
Basi mashallah, wallahi jambo ni kubwa, na haya yote yanapatikana pale pale chini ya Mkunazi Bububu Kihinani biidhnillah tabaraka taala.
Subhanallah. Mm.
Mimi niseme sasa, hebu tuchukue fursa hii al-akh Sheikh Gunda, hebu tuingie sasa katika jambo.
Naam.
Nafikiri sasa wenye masikio yanayosikia tayari wamekushasikia biidhnillah tabaraka taala.
Mm.
Hawa ni miongoni tu mwa wanafunzi wetu. Sasa na wewe pata hamu, pata hamasa, ukiwa mdogo, mkubwa, mwanamume, mwanamke, pata hamasa basi na wewe kuungana na wenzako hawa katika jambo hili, na insha Allah biidhnillah, mfungo tatu kutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya uelewa bora wa sayansi ya Qur'an.
Naam.
Itakwenda sambamba na baada ya hapo itakwenda pia katika ardhi ya Dar es Salaam, lakini baada ya hapo watu watakuwa na safari ya kuelekea katika ardhi ya South Africa, Cape Town, kwa ajili ya mashindano.
Mm.
Hapo sasa wanafunzi hawa watakwenda kukutana na wenzao kutoka katika nchi sita ikiwemo Malaysia, ikiwemo Namibia na nchi zingine. Tutakwenda kukutana nao hapa, na ninaamini inshallah wanafunzi wetu wa pale chini ya Mkunazi watatoka kidedea, kwa maana watatoka wameshinda na watakuja na medali za kutosha na watakuwa ni watu wa hali ya aina, kwa sababu mimi sijawahi kusomesha wanafunzi wakaniangusha, sijawahi.
Mm.
Nyinyi wenyewe wasikilizaji mnaosikiliza darasa hili mnawasikia kabisa hapa namna wanavyotiririka, nyote mnaona kabisa ni kweli kabisa hawa wanakwenda kuwa watu wakubwa baada ya muda ujao biidhnillah tabaraka taala.
Naam. Naam.
Sasa wewe kama Muislamu, kama mtu ambaye, hebu kuwa na hamu basi, haya yasiishie kwa jirani zako, yasiishie kwa ndugu zako, uwe wewe mwenyewe. Kijana alokuwa bora ni yule ambaye anasema mimi mnanionaje, sio mnamuona fulani na mdogo wangu anajua huyo.
Mm.
Inakusaidia nini mdogo wako yakiwa anajua? Wewe inatakiwa kutafuta kujua pia.
Yani unasema Sheikh Yusuf wa Diwani, inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi.
Ya salam, ha ana dha, ya salam, kana abi kadha.
Maana nakumbuka hapo kuna ile kunebe na man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu ani nasabe.
Ya salam, ya salam, Ya Allah.
Naam, kuna vitu kama hivyo. Kwa kweli katika jambo hili wasikilizaji, mimi katika maajabu makubwa ya Sheikh Yusuf wa Diwani ambayo anafanya kazi pale kwenye Mkunazi ni muda mchache sana, alafu naona vijana wamehifadhi vitu vikubwa
Sahih, sahih,
wakati alifu mpaka yeye ilitakiwa mwaka mzima Sheikh, lakini nashangaa vitu vikubwa vya kisayansi namna hii vimehifadhika kwa muda mchache sana.
sahih. Ya salam.
Mwenyezi Mungu akubariki sana Sheikh Yusuf wa Diwani.
Allahumma amin. Sote pia.
Na vijana wetu hawa Mwenyezi Mungu awape subra na ufahamu wa hali ya juu.
Naam. Allahumma amin, amin ya Rabb.
Naam, naam. Lakini wasikilizaji, kuna mtaalamu mmoja anasema tarju najata walam taslak masalikaha inna safina la tajri ala alyabasi.
Naam. Ya salam. Sahih.
Anasema wewe unataka uwe na mafanikio, lakini zile njia za kupita ufanikiwe hunaziacha.
Hutaki kuzifata hizo njia.
Jamani, hakuna jahazi inayopita kwenye nchi kavu.
Inatembea nchi kavu.
Tuona wapi jahazi inapita kwenye yani itoke iache bandarini ije itembee hapa Bububu Kihinani, inatembea la tajri ala al-yabs.
Ije itembee Bububu, itakuwa haiwezekani.
Lakini vile vile kuna wengine wanasema kusoma kugumu, kusoma kugumu, shida sana. Mtaalamu mmoja anasema la tahsabanna almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa as-sabr.
Akilu hatta tal'aqa sabra.
Haya ni maneno ya wataalamu wakitupa matumaini kwamba usidhani kuwa na mafanikio ni jambo kama vile tende unaokota unatafuna.
Sahih, sahih. Unakula.
Hapana.
Naam.
Huwezi ukawa na mafanikio kwa staili hiyo.
Kwa staili hiyo.
Lan tablugha almajda, tena ametumia lan, harfu nafyin harfu nafyin wa nasbi wal istiqbal.
Hatta wajaz wanasbi walistiqbal hatta talaq as-sabra
Anasema lan tablugha almajda hatta talaqa sabra, huwezi ukafikia na akasema hiyo subra yenyewe kwamba huwezi ukafikia katika daraja nzuri mpaka uonje shubiri, maanake ifike kipindi upate tabu kidogo, alafu ndo mambo yatakuwa vizuri.
Uchungu shida yaje kuja baadaye. Sahihi.
Az-Zurnuji anasema bikadri kaddi tuktasabu almaali yaqusu albahra man talaba alaali.
Allah.
Sasa kuingia huku
La ilaha illa Allah.
Ya Allah.
tuingie kwenye yale maziwa lakini kwa kweli ni katika jambo zuri sana unalofanya Sheikh Yusuf Adwani.
Naam. Na sidhani kama kwa mwenye masikio ambaye amesikia anaweza kupiga vita pale chini ya mkunazi kwa haya anayoyasikia. Sidhani.
Shekhe itakuwa umesahau. Imam Shafi asema ambaye hataki kusemwa basi atafute dunia yake, kwa sababu anasema qalu lillahi thalithu thalatha.
Ya Allah.
Hao watu ambao wewe unataka wasikuseme walishamsema Mungu kwamba Mungu ni watatu.
Maana yake mimi hapo nishakuelewa Sheikh Gunda.
Umenielewa? Basi tuendelee.
Maana yake unanambiaje? Unanambia sasa unataka wasikuseme wewe wamseme nani?
Wamseme nani?
Maana yake ndio lugha unataka kuniambia Sheikh Gunda.
Naam, naam, naam.
Naam.
Nimekuelewa Sheikh wangu.
Naam. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo lazima uyafahamu. Mungu mwenyewe anasemwa we na yupo na Mtume Muhammad qalu majnun, wakamuita ni mwendawazimu, sahir.
Naam.
Kwa hiyo hiyo falafwan jahilu ahmak adab idh fihi lisawni al-ird istilahu. Naam.
Allah.
Katika hili tuingie katika dua ya kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Naam. Na ya kesho kuna dua kubwa ya kumkum ya habib
Naam.
Bibi.
kam tanam ajaban lilmuhib,
Subhanallah. Kaifa yanam.
Kaifa yanam.
ni maalum sana kwa wanandoa.
Ngoja niimbe kidogo hiyo.
Imba kidogo Sheikh.
Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu
Oh.
kullu lawmin ala almuhibbi haramu hakadha hakadha wa illa fala la.
Oh. Oh. Oh.
Nasema hiyo ndio kazi ya kesho.
Oh. La ilaha illa Allah. Ya salam.
Ni katika kazi ya kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala,
Allahu akbar. Njoo na glasi yako ya
Allah.
uje na glasi ya maziwa.
maziwa.
Naam.
Sheikh Gunda, hii glasi ya maziwa imefanya makubwa katika Jumamosi iliyopita.
Naam. Tuliona vitu vizito.
Tuliona kitu kikubwa sana katika siku ya Alhamisi iliyopita.
Ndio.
Naam.
Mpaka leo mimi bado napokea simu na kupigiwa na kutumiwa meseji mbalimbali zikionyesha ubora wa yale maziwa na utendaji wake. Sasa na wewe ndugu yangu usikose ubora na utendaji wa yale maziwa siku ya kesho biidhnillah,
Allah.
Naam.
Tayyib.
pale Bububu Kihinani, mnara wa Zanteli chini ya Mkunazi, panapotoka vipaji vikubwa kabisa hivi mlivyosikia muda mchache uliopita, tena vikitoka hapa katika ardhi ya Zanzibar.
Ndio. Naam. Kubwa. Naam. Naam.
Ya salam.
Tayyib.
Yani naweza kusema Sheikh Yusuf kwamba ule mkunazi ule ni Darul Ad'iya.
Salim.
Ya Allah.
Allah.
Yani unaweza ukaupachika lakab leo.
Sahih.
Naam.
Kwa sababu Qur'ani inasema wala tanabazu bil alqab.
Bil alqab.
Khab.
Kibaya ni kuweka jina baya,
Sahih.
Naam.
lakini jina zuri linaruhusika. Kwa hiyo tunaita Darul Ad'iya, yani ile ni nyumba ya maombi.
Sahih.
Yani kila ambacho wewe una shida nacho, ukitaka sarfa pale utaipata.
Kitaka sarfa njoo utapata. Njoo balagha.
Bifaala alfailu dhu tajrid au fa'ila yati wa maksura ainin, hiyo ukiitaka kwenye itakuja, lakini ukitaka balagha itakuja, ukitaka dua itakuja.
Ya salam. Itakuja. Itakuja.
Kama we mwanamke hujapata mume, we njoo pale kesho biidhnillah, wewe njoo tukupigie kumkum ya habibi,
Ni kesho hiyo biidhnillah, tena asubuhi mapema kabisa. Ya habibi kamta.
Allah Allah.
Na kama upo katika ndoa inalegalega, riziki ngumu, mashaka, mtindo mmoja, we mume na mke njoni, chukua familia zenu njoni, na mje na glasi za maziwa,
inalegalega, mume mkale kama pilipili, mje pale ndio.
Tayyib.
kila mmoja na glasi yake ya maziwa siku ya kesho biidhnillah tabaraka taala.
Naam.
Allah.
Wallahi makubwa yatakwenda kupatikana pale.
Tayyib.
Unajua, laisa alkhabaru kal'iyan,
Naam.
Sahihi,
la kuambiwa sio zuri sana, natakiwa uone mwenyewe.
si kama kuona mwenyewe.
Kwa hiyo
Na Waswahili wanasema kusadiki kwa Toma ni kuona mwenyewe, yani Toma ili asadiki aone mwenyewe kwanza, ndio.
ndio ni kweli kabisa. Kwa hiyo wale ambao katika ndoa zao
Allahu akbar.
Naam.
wanasumbuliwa ima na vidudu watu au vidudu majini, kesho waje, kwa sababu pale kuna kum kum ya habibi kam tanam.
Ya habibi kam tanam. Lakini wakati huo huo watu watakuwa wanajiandaa kwa jambo muhimu kabisa la siku ya Jumamosi, ambalo kwa Jumamosi lenyewe itakuwa ni pale katika ukumbi wa Hadhar.
Naam, Jumamosi. Naam,
Ni jambo special, Ndio maana likafanywa katika ukumbi wa Handhar Bububu Skuli Jumamosi.
Naam. Mm. Mm.
Ni jambo special maalum.
Yani unasema Sheikh Yusuf kwamba likulli rigali makan walikulli makani rigali walikulli rigali magali.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi.
Ala, maanake kila watu wana nafasi zao za kuweka.
Naam, naam, kila sahihi, sahihi kabisa,
Sasa pale kwa Handhar, maanake kwa kuwa mambo ni mazito na watu watakuja hapo ni wazito, watapata mazito kwa wazito.
sahihi, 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 hakadha.
Umeelewa hiyo? Ha? Kwa hiyo vizito vinne, watu wazito, mahali pazito, wanaokuja wazito, wanaotoa zito na jambo lenyewe zito.
Naam, pazito, naam, na jambo lenyewe zito, sahihi.
Kwa hiyo ni katika
Kwa hiyo biidhnillah, mimi nilisema juzi na jana nikawa naelezea katika maul bahr, maji ya bahari katika namna ambavyo yanaweza kutumika, na nilijaribu kupita katika baadhi ya yaliyosemwa na mwanachuoni ambaye ni bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, ambaye ni rais Jumuiyat Ijaz Al-Alami lilQuran wa Sunna, katika kitabu 890 ashaba, yani 850 sual mawsu'atu tibb al-a'shab, mujallad wa 16 katika ukurasa wa 200 na kadhaa hivi, akawa ameeleza katika maana mule katika kitabu hicho yeye katabahar katika kuelezea maji tu, akaelezewa mau jauzi al-hindi, maji ya madafu, yakaja kuelezewa mau bahri al-mayit, maji ya bahrul mayit, mau bahri al-hindi, na maji ya bahari ya Hindi hii tulionayo hapa, akaieleza kwa ufasaha wa hali aina yake.
naam, ndio. Naam. Naam. Allahu akbar. Mm. Mm. Ndio. Mm. Naam, Dead Sea. Bahari ya ndio. Naam.
Na katika kueleza moja katika mambo ya hatari zaidi ya kwamba maji haya yana uwezo wa kubatilisha machawi na kuondosha vijicho, yana uwezo mkubwa.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na nitaka niguse kidogo katika jambo ambalo hili biidhnillah tabaraka wa taala inawezekana watu sasa.
Mm. Ndio.
Nataka niguse kwa dakika 3 tu, alafu nirudi siku ya kesho, ambayo haya maziwa, kwa nini tumesema watu waje na maziwa, na dua ni kumkumia, ni dua ya kumkum, na sisi kuombeana dua kwetu ni wajibu, wala sio sunna.
Ndio. Mm. Na pia kutakuwa na zawadi ambayo itawekwa kwenye yale maziwa.
Aiwa, umenikumbusha hicho kitu.
Yani ulitaka kusahau hapo. Kutakuwa na zawadi pale ambayo itakayowekwa kwenye yale maziwa ili kumkumu ifanye kazi zaidi.
Na zawadi itakayo ndani ya yale maziwa ifanye kazi kwa ufasaha zaidi biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam. Naam. Ndio.
Mimi nilikuwa najaribu kutazama katika qisasun waqi'iyatu lisihri al-amrad, yani vituko na visa hatari vilivyotokea kutokana na uchawi ambao sifa ya uchawi huo ni kutengeneza maradhi katika mwili wa mwanadamu.
Aha. Mm. Ndio.
Lengo la msingi ni kusababisha kwamba kupitia maji ya bahari kila mmoja anaweza kujibaini na kujijua ana mashakili ya aina gani, na baada ya kujijua mashakili aliyokuwa nayo nini anaweza kufanya yaweze kumuondoka ili abakie kuwa ni mmoja katika wanajamii walio bora, kwa sababu nchi ikipata wanajamii wenye afya basi wanaweza wakajenga taifa lao biidhnillah tabaraka wa taala.
Subhanallah. Ndio. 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 Naam. Afya ndio. Ndio. Ndio.
Na haya sisi tumekuwa tukiyafanya na Allah tabaraka wa taala alayhi kila la khairi.
Amin.
Tunaenda tukamtazame Dr. Ahmad Mustafa Mutawal katika kitabu chake Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil ukurasa wa 545.
Ndio.
Bwana mkubwa huyu yeye anaelezea habari na mimi nazieleza kwa haraka haraka.
Ndio.
Anasema jaa rajulun ila ahdi almualijin, kuna mtu mmoja yeye alikwenda kwa mmoja wa watu wanaofanya tibu, watu wanaofanya taratibu za Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad.
Mhm. Ndio. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Waqal, kisha akasema inna ibnatahu usibat bihalati min alighma wa asbahti la taakul wala tatakallam.
Subhanallah.
Akasema hakika kijana wake wa kike amesibiwa na amepatwa na hali inayoshangaza, hali ambayo inayomfanya binti huyu kuwa ni mtu ambaye anayeanguka mara kwa mara na kuzimia zimia.
Mm. Ndio. Subhanallah.
Wa asbahti la taakul wala tatakallam, akawa sasa hali tena na wala hawezi kuongea, kula kwake umekuwa kwa shida kutokana na maradhi yaliyomwegama.
Subhanallah. Mm. Naam.
Amekuwa katika mazingira kama haya.
Naam.
Lengo la kutoa mkasa huu kwa muda mfupi ni kuonyesha ubora wa maji ya bahari ambayo biidhnillah umeambiwa siku ya Jumamosi, ewe ndugu yangu msikilizaji, uchukue kiasi cha lita 1 na kachote mwenyewe kwa mkono wako, njoo nayo ili kuja kuona makubwa na mazito biidhnillah tabaraka wa taala.
Ya bahari. Naam. Mm. Mm.
Sasa huyo binti akawa hawezi kula wala tastatiu alharaka, hata kutikisika ikawa hawezekani.
Mm. Subhanallah.
Alivyolala ndo hivyo hivyo, akiwe ukimlisha hawezi kula, kuzungumza hawezi. Ni hali ambayo ikawa imemtokea, anaanguka na kuzimia zimia. Wa hiya alana raqida, nasema naye mpaka sasa ni binti aliyelala kitandani.
Subhanallah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikwambie na wewe uliyelala kitandani, Lakini kuna wakati mwingine inawezekana anayetembea anaumwa zaidi kuliko aliyelala kitandani.
Mm. Kuliko aliyelala. Naam.
Hili pia ndugu yangu msikilizaji, lielewe hilo. Usisubirie mpaka ulale kitandani ndio uanze kutafuta maul bahri. Wewe yako wapi maji ya bahari sasa? Inawezekana ukayapata na mfanyaji akawa hayupo, inakuwaje? Kwa hiyo ndio maana tukasema siku ya Jumamosi fanya jitihada za maksudi ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake.
Naam.
Tena akasema wa hiya alana raqidatun bi ihda mustashfiyat, naye amelala sio nyumbani tu, tena katika moja miongoni mwa hospitali kubwa kabisa, tena biqismi alinayati almutawassita, katika kiwango cha hali ya juu, akiwa katika uangalizi wa hali ya juu, kwa maana akiwa ICU.
Naam.
Waqad tamma amalu jamii alfuhusati allazimati laha, hali ya kuwa vipimo vya kila namna vimefanyika katika kubaini nini tatizo lake, nini maradhi yake, nini shida yake. Maneno haya yanasimuliwa na doktor ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Mustafa, Dr.
Mutawali.
Muhammad Mustafa Mutawal katika kitabu chake Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, ukurasa wa 545.
Naam. Fi tibi albadil.
Nenda hapo utapata mambo haya kwa kirefu zaidi, kwa sababu muda nao umetukimbia sana.
Naam. Naam.
Walakin lilasafi shadid, lakini anasema kwa masikitiko makubwa, ma zalat alhalatu muriba, hali yake haijaacha kuwa inatia wasiwasi. Huenda tukamkosa, huenda tukampoteza, huenda akawa katika hali ambayo inawezekana kwa hali hii binti huyu tukamkosa. Ndugu na familia nzima imetaharuki kwa hali ambayo wanaiona kwa ndugu yao.
Naam.
Binti akiwa katika mazingira kama, lengo la msingi nataka nije nikuonyeshe ubora wa haya maul bahri, maji ya bahari ya Hindi hii ambayo wewe ukienda Forodhani unakutana nayo, ukienda sijui kule wapi unakutana nayo bahari hiyo, ndo hiyo hiyo ambayo biidhnillah sasa siku ya Jumamosi maji yake kiwango cha lita moja tu kitakwenda kufanya mambo makubwa, hasa kikutana na ile zawadi kutoka katika ardhi ya Nigeria.
Naam. Naam.
Ndio maana tunasema wewe jiandae ndugu yangu, uje upate ilmu, upate maarifa, lakini kadhalika uweze kumaliza mashakili yako biidhnillah tabarak wa taala.
Ndiyo.
Hatani anasema walakin lilasafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, ma zalat alhalat muriba, haikuacha hali yake kuwa inatisha, inatishia amani. Hali inafikia mahala watu wanakata tamaa, haithu lam yadhhar ay sababin lihalatiha, kiasi ambacho wamefanyiwa vipimo, lakini vipimo havijabaini ukweli wa hali yake kuwa katika mazingira yale ya maradhi.
Nini sababu? Ndiyo.
Vipimo vimepimwa, hakuna kitu.
Naam.
Lakini wa inda dhalik, lakini wakati yule binti akiwa katika hali za namna hiyo, qarara alulama au alatiba anna halata almar'at qad sa'at wa tamma taghdhiyatiha min khilali anbubati bianfiha. Akasema kwamba qarara alatiba, madaktari wakawa wanarejea mara kwa mara kusema, wamekiri, wanasema anna halata almar'a, ya kwamba hali ya mwanamke huyu qad sa'at, imekuwa mbaya kabisa. Watamma taghdhiyatiha, yani watamma taghdhiyataha min khilali ambubati bianfiha, mpaka imefikia wakati sasa hivi kula kwake tena amekuwa anakula kwa kutumia mipira, mirija ambayo iliyopitia katika sehemu ya pua yake.
Kupitia kwa mirija.
Uwezo wa kula mwenyewe tena umeshapotea. Kwa hiyo katika mazingira kama haya inafikia watu wakiwa na hali ya kusema subhanallah, sasa huyu tunakwenda kumkosa.
Subhanallah.
Swali ni hili linalokuja, ikiwa kama mtu wa namna hii, tutaendelea hapa mbele, mtaona namna Mwenyezi Mungu alivyojalia akanyanyuliwa kitandani mwenye hali hii kutokana na maji tu ya bahari ambayo yaliyoambatana na zawadi hii ambayo tutakuja kuieleza biidhnillah.
Ndiyo.
Vipi kwa wewe ambaye una maradhi na unatembea?
Subhanallah.
Maana yake wewe una nafasi bora zaidi ya kunusuriwa na maji haya biidhnillah tabaraka taala, katika taratibu zilizokuwa bora biidhnillah tabaraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza maneno haya, yeye alisema katika hali ya namna gani? Lakini wakad tamma futhatin fi hanjaratiha likai tatanafasa. Na imekuwa ni hatari mpaka amewekewa ile kipimo cha oxygen ili aweze kupata hewa imsaidie kupumua, kwa sababu tayari mapigo ya moyo wake, mapafu yake sasa yanaonekana kuelekea kupoteza ule utendaji wake, na tunaweza kumkosa katika hali za namna hiyo.
Oxygen. Naam. Ndiyo. Feli. Ndiyo.
Fadhahaba ilaiha sheikh, sikiliza hapa sasa, akaenda shekhe Dr. Mustafa Mutawal, akaenda wawadaa yadahu ala rasiha, akaweka mkono wake kwanza katika kichwa cha binti yule. Cha kwanza alichokifanya, waqaraa alfalaqa wa duaa, akasoma suratul Falaq, akasoma na dua maalum.
Dua ni kama tulivyosema jana, yale maji ya bahari yana password zake, na moja katika password zake tukaona kuna aya zipo ndani ya Suratul Ahqaf, na tukaona ndani ya aya hizo kila aya unapoisoma inakwenda sambamba na password yake.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Ndio bwana mkubwa anasema fadhahaba ilaiha shaykhu, akaenda kwa binti huyo shekhe, wa wadaa ala rasiha, na akaweka katika kichwa chake mkono wake, wa qaraa surat al-Falaq, akasoma suratul Falaq wa dua.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hii neno dua maana yake na password maalum, sio tu bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, sio hivyo peke yake.
Maalum. Watini. Mm. Mm. Ala. Mm. Waduaa, na hakusema dua fulani.
Wa dua hakusema dua fulani, ameificha.
Ameificha hiyo. Ndio.
Na ndio ilmu. Unajua ulama wa zama za zamani akiwemo bwana mkubwa Abu Hamid wanasema kwamba huko baadaye kuna watu watakuja watajifanya wanajua sana.
Mm. Ndio. Lakini kumbe anajua.
Sasa kwa mazingira haya, hebu na sisi tuwawekee masomo yetu kimitego mitego, watajua watakaojua, hawatajua ambao hawatajua.
Ndio. Mm. Yakafichwa yale, kwa sababu watu wote wangefunuliwa ingekuwa hatari, ingekuwa hatari shekhe, ingekuwa hatari kubwa.
Yakafichwa mambo, ingekuwa hatari, ingekuwa hatari kubwa, hatari kubwa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo pakawekwa katika jambo la namna hiyo.
Naam. Mm.
Fanataqatil fatatu watakallama, maajabu ya mwanzo kabisa, yule binti akaanza kutamka na akasema, an-nutqu wal kalam shay'ani mukhtalifan, kuzungumza na kutamka ni vitu viwili tofauti.
Subhanallah. Mm. Mm. Na kutamka. Mm.
An-nutqu inawezekana ukatamka kisichojulikana maana, wal kalam inawezekana ni kuzungumza kinachojulikana maana.
Naam, naam, naam.
Si hata watu wa nahwu wanasema hivyo.
Mm. Na ndio maana akasema hadha yaum la yantiqun, maana yake chochote.
Naam, naam, sahihi.
Endelea. Alafu kuna aya nyingine nasema wala yatakallamuna illa man adhna.
Hata yale ya ovyo ovyo maana yake usemi illa man adhina lahu.
Unaona sasa? Ala, hizi ni aya mbili tofauti shekhe.
Ya salam, ya Allah, ya Allah, subhanallah.
Naam, muda umeisha. Naam. Mm.
Ndugu yangu, ni siku ya kesho pale Bububu Kihinani, kumkum ya habib kamtana, ajaban lilmuhibbi.
Kesho qum qum ya habibi kamtana. Mm. Kaifa yanam.
Mkasa huu nitaumalizia kesho, kwa sababu kesho wanafunzi wetu watakuwa hapo, tutatembea wenyewe tu hapa katika kuieleza siku ya Jumamosi biidhnillah.
Eh.
Lakini siku ya kesho, ndugu yangu, jitahidi sana, njoo na glasi yako ya maziwa pale katika chini ya mkunazi Bububu Kihinani, mnara wa Zantel, njoo na glasi yako ya maziwa, duaul qumqumia tunakwenda kuifanya pale, na utapata ilmu ya kuanza kujua siku ya Jumamosi, na ile zawadi kutoka katika ardhi ya Nigeria unaweza kuipataje, inafanywa katika hali ya aina gani?
Mm. Naam. Naam. Mm. Mm.
Njoo upate ilmu ya maul bahari atakayekwenda kufanyika siku ya Jumamosi.
Naam.
Utayatumiaje? Yanatumika kwa utaratibu gani? Hawasi zake zikoje? Password zake zinakwenda katika utaratibu wa hali ya aina gani?
Naam.
Biidhnillah tabarak wa taala, ili wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe mjomba, wewe shangazi, ndugu, jamaa, marafiki, wape taarifa hii ndugu yangu, na wao wawe ni katika wale ambao tutakaohudhuria katika duaul qumqumiyya ambayo inakwenda kufanyika siku ya kesho, ambapo Al-Akhi Sheikh Gunda ameimba kwa sauti tamu ya
Mm.
Allah,
Mm.
kisamaa,
Allah, Allah, Allah,
Mm. Sama.
kisamaa,
Allah.
Mm.
na mambo yamekuwa katika hali.
Ya salam.
Na mimi nasema kumkumu inakwenda kufanyika siku ya kesho, hujapata kuiona.
Naam. Naam. Ndio.
Allah,
Yani inayokwenda kufanyika siku ya kesho hujapata kuiona tena.
Mm.
Wakati mwingine naweza kusema hata kuisikia bado.
Allah.
Kwa sababu kusikia ndio kuona kwenyewe. Mm. Kwa hiyo itakuwa wewe ukikosa kesho umekosa siku zote.
طيب.
Mmoja anasema al-ainu khairu min al-udhuni,
Mm. Mhm. Ala,
jicho ni bora zaidi kuliko sikio.
bora kuliko sikio. Aha.
Maana yake kuona mwenyewe ni bora zaidi kuliko kuja kuhadithiwa.
Ni bora kuliko.
Bana, basi leo ilikuwa hatari.
Mm.
Hapana,
Naam.
نعم بإذن.
ona mwenyewe, hudhuria maeneo ya tukio biidhnillah tabaraka wa taala, jambo liweze kwenda katika mustawa
طيب. نعم.
Wahenga wanasema
na hali yake. Mkasa huu nitaumalizia siku ya kesho, al-akhi Sheikh Gunda
insha Allah.
Naam.
na ndugu zangu wasikilizaji. Je, ilikuwaje haya maji yamewezaje kumnyanyua huyu, na alikuwa na nini huyu mtu katika mazingira haya?
Na,
Je, ni haya maradhi tunayoyajua au ni machawi ndio alikuwa yamemtawala? Na kama ni machawi ya aina gani na wapi alikaa? Kwa msaada wa maul bahr, maji ya bahari, na kwa msaada wa hii zawadi inakuja kuwekwa katika maul bahr. Je, palitambulika tatizo lake limekaa mahala gani? Na baada ya kutambulika ilikuwa njia nyepesi ya kuweza kulimaliza, kwa sababu kishajua, anasema al-urfu bil mashakil nisfu al-ilaj,
mm. Naam. Mm. Naam, naam,
الله.
kuijua matatizo Ni nusu nzima ya tiba.
naam, naam.
Na hata wewe ambaye unajiona labda huna tatizo, mmoja anasema alihtimau khairun min shurbi dawai fi waqti almarad.
Unalo tatizo. Ala kinga hiyo sasa inakuwa ni bora kuliko alwiqaya.
Aiwa, naam. Tena Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, ukisoma katika kitabu chake Rahmat fi Tibi wal Hikma, anasema alihtimau khairun min shurbi dawai fi waqti almarad.
Sio walhikma. Naam, naam. Khairun. Ewa, mwingine akasema alwiqayatu khairu min alilaji.
Unaona, kinga ni bora kabisa, khairu.
Yani huyo amefupisha. Alwiqayatu khairu min alilaji.
Kwa hiyo vile vile jambo bora kujinusuru usipate maradhi ni bora zaidi kuliko kusubiria umwe alafu utafute nani nitibu.
Ni kinga, kujinusuru ni bora mume. Sheikh Diwani yuko wapi? Bwana.
Inakuwa ni maajabu makubwa. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, nafikiri wataiyaha udhunun ya
Naam. Waia
Waia.
salam.
biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Sheikh Yusuf wa Diwan rahimahullah, lakini vile vile tulikuwa na Sheikh Abdullah Wagunda, lakini hapa upande wangu wa kushoto hivi sasa naye Sheikh Abubakar leo aliamua awe kimya kutokana na kusikiliza zile habari nzito za hawa wanafunzi wa Sheikh Yusuf wa Diwan.
Naam.
Ndugu yangu wewe ambaye tayari umemsikiliza kwa muda mrefu Sheikh Yusuf wa Diwan, ebu chukua namba zake, huenda una swali lolote, huenda vile vile kuna mengi unataka uzungumze naye. Namba za Sheikh Yusuf wa Diwani ni hizi: 0712 31 6222. Narudia 0712 31 6222. Narudia kwa mara ya tatu, 0712 31 6222. Au unaweza ukapiga namba hizi nyingine vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala, 0773 95 0250. Narudia 0773 95 0250. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kesho tuwe pamoja pale katika sehemu yetu ile ya chini.